Balozi wa India nchini Tanzania Bishwadip Dey amesema Tanzania iko katika hatua za mwisho kutengeneza magari yanayotumia umeme na gesi nchini kupitia kiwanda cha kampuni ya GF kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa hafla ya uzinduzi wa gari la Mahindra Scorpio uliofanyika jijini Dar es Salaam, Balozi Dey amesema kutokana na mahusiano mazuri ya kibiashara baina ya serikali ya Tanzania na India imepelekea wawekezaji wengi kutoka nchini India kuja kuwekeza nchini, hali inayoendeleza mahusiano mazuri yaliyofanywa na waasisi wa mataifa hayo mawili. Miongoni mwa kampuni hizo ni pamoja na kampuni ya magari ya Mahindra ambayo imetambulisha gari mpya katika soko la Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki. Magari haya kuanzia mwakani yatakuwa yakitengenezwa nchini Tanzania katika kiwanda cha GF kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Naye mtendaji mkuu wa kampuni ya GF amesema ujio wa Mahindra nchini ni ukombozi, kwani leo wametambulisha gari sokoni na baadaye watazindua gari za umeme na gesi zitakazotengenezwa nchini Tanzania kupitia kiwanda cha Kibaha mkoani Pwani.
Kampuni ya GF Automobile tumeanza kuleta Mahindra kutoka India kwa mwaka moja na nusu sasa hivi. Tumeshauza kama gari 150. Mwaka huu na mwaka ujao ndio mwaka yetu ya kufanya kazi vizuri. Tunategemea kuleta electric vehicle mwaka ujao kutoka January 2026, na tunategemea kuanza kuassemble magari ya kwanza ya Mahindra kwenye double cabin. Tukianza kuleta double cabin nchini itakuwa na bei nafuu kidogo, na watu wataanza kupata bei nafuu zaidi, kwa sababu sasa hivi magari ya used ndio inaingia zaidi, kwa sababu bei ni ya kupoa. Tukishaanza kuleta magari ya Mahindra, tukianza kuassemble Tanzania, bei pia itapungua na itakuwa ni vizuri zaidi, na tutazalisha kazi karibu na watu 80 kwenye department ya Mahindra.
Commercial relationship between India and Tanzania. So now affordable, reliable, innovative, modern SUVs from India are available to Tanzania, which will be at an affordable price, reliable, and will be all around Tanzania. So it strengthens our relationship between India and Tanzania.
What should be done for Tanzanians to acquire higher level of innovation?
See, for acquiring higher level of innovation, one of the things that we do, we support in the capacity building of Tanzania. We offer 1,000 scholarship, short-term scholarship, free of cost, all paid every year to Tanzanians to develop their capability. Even for journalists like you, you can go and study in India for 2 weeks to 1 year. We will pay everything, travel, stay, everything. 85 scholarships we give for bachelor's, master's and PhD. We also have an IIT, Indian Institute of Technology, Madras, opened a campus in Zanzibar, which is teaching artificial intelligence, data analysis, and ocean structure, which is one of the highest innovation and modern technology that you can learn.